Mazembe, lakini kuna vilabu vingi sana ambavyo Simba imecheza nao. Ukiachana na TP Mazembe ambao Simba ilicheza nao mwaka 2019, ule msimu wa 2018-19, wakina Chama Clatous ambao walikuwepo, ambao walikuwa na uwezo mkubwa kipindi kile, Emmanuel Arnold Okwi pia ambao alikuwa na ubora, lakini pia msimu wa 2019 2019 2020 Simba bado iliendeleza na ule mwendelezo ambao ilikuwa nao 2020 2021, imecheza maybe na vilabu mbalimbali kama National Al Ahly, Giant of Africa, Godfather wa mpira barani Afrika, ubora ambao Al Ahly ambao wanao, lakini 2021 2022 maybe imecheza na vilabu mbalimbali, 2022 2023 zote timu ambazo tumekuwa tunaziona, sijui Wydad Athletic Club, Wydad Casablanca, Raja Casablanca. Kwa hiyo ni timu nyingi sana ambazo zimekutana na Simba Sports Club. Kwa hiyo nafikiri ni kama alama ambazo au point ambazo zimeanza kukusanya kwa kiasi kubwa tangu Simba inaanza kupata achievement maybe ya CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation Cup. Namna ambavyo nazungumza achievement, it means kwamba kuna ile step au stage ambazo unapiga maybe kutoka level 1 kwenda level nyingine, kwa sababu ukijaribu kuzungumzia Simba kuanzia msimu wa 2018-19 kuna point ambazo ime achieve kuanzia 2019 2020, kuna point ambazo ime achieve kuanzia 2020 2021, kuna point ambazo ime achieve mpaka 2025, kuna some point Simba Sports Club imeweza kuachieve. Kwa hiyo kwanza ni kusifia hata uwekezaji ambao umeonekana ndani ya klabu ya Simba Sports, lakini pia wachezaji ambao wamekuwa wanajua namna gani ambavyo wanaweza kaipambania thamani ya jezi ya timu husika. It means kwamba kama Simba ingefanikiwa kuchukua ubingwa maybe wa CAF Confederation League Cup ambao tumekuwa tunaizungumza kwamba kombe la shirikisho barani Afrika, Simba ingeshika nafasi ya 4 mpaka sasa hivi namna ambavyo taarifa imetolewa. Lakini good news ni kwamba Simba ameendelea kucement pale ambapo amekuwepo, ambao tumekuwa tunazungumza maybe miongoni mwa vilabu 5 barani Afrika bora kwa kiasi kubwa au top 10 clubs ambao zimeonekana kuwa dominant kwa kiasi kubwa. Lazima uizungumzie wachezaji ambao wameonekana kuwa na lugha moja kuweza kuzungumza kitu gani ambacho kinaweza ikatendeka. Kwa hiyo cha kwanza Simba unaweza kusema kwamba wana deserve kuweza kuwa na point 48, lakini pia kushika nafasi ya 5 barani Afrika ni kitu kikubwa, kitu kizuri ambacho inaweza ikatengeneza maybe level ya competitive kwa kiasi hicho na kuweza kuisaidia timu kuendelea kuonesha ule ubora ambao imekuwa nao. Lakini of course ni good news kwangu mimi, to be honest, nafikiri ni moja kati ya mtu ambaye nimefurahi kwa kiasi hicho kulingana na ule ubora ambao Simba imekuwa inauonesha.